Hello guys, I hope mko poa. So mi niko poa sana, na video ya leo nimekuja kukuambia don't limit your God, don't limit your God. Unajua watu wengi huanga wana limit Mungu sana, huanga wana limit power za Mungu. Like mimi venye nimeengage na watu wengi huanga nauliza mtu about their plans, their dreams. Unaona watu wengine wako na imani haba sana, imani haba sana, hadi mimi nawahurumia kwa sababu najiuliza maswali mengi sana. So like nikiwa high school kuna huyu best yangu nilikuwa namuuliza his vision and his dream, na yeye alikuwa anasema ati hata akipata hata kagari kamzee sana na ajenge tu kanyumba kabao karumu mbili tatu hivi, yeye atakuwa ameachieve one of his dreams. Unaona, yeye atakuwa ameachieve one of his dream. Ah, tena nikakaa hivyo nikipatia mfano wa jamaa mwingine wakati tulikuwa tunafanya mjengo. Jamaa sasa tukaanza kuongea story na kwenda abroad by the way, nikawa na share ideas na yeye namwambia sometimes si ati mtu anaendaga abroad ni kwa sababu ati unachukia kwenu. Sometimes si ati mtu anaendaga abroad ni kwa sababu ati hutaki kuishi Kenya, unaona? But sometimes unaangalia chances and opportunities zenye ziko abroad, unaona afadhali ni sacrifice hiyo miaka 2 miaka 3 kukaa away from my family, hiyo kwenda kuteseka, na sio kuteseka mimi, hiyo kujidedicate, because wasi wenye wako abroad they can assure you that abroad si ati ni kukuja kupumzika na kukuja kulala. Hata kama yes kuna wenye wana live their dream, but miaka yao ya kwanza ilikuwa ile kujituma na kujituma kabisa, unaona? But after all that kumwambia yeye mse, nikamwambia like badala mimi nipate kazi Kenya yenye inalipa 30,000 na hiyo wakati hata hatuna kazi hata inatupatia 10,000 usisahau. Badala nipate kazi ingine inapata 30,000 na mimi nipate kazi inapata 100,000 nje ya nchi, mimi afadhali niende hiyo 100,000 miaka 2 alafu nirejee Kenya nikiwa well up, nianzishe biashara yangu ama ni think of something else. Unajua venye yeye aliniambia, yeye afadhali afanye hii kazi ya 30,000 Kenya kuliko kwenda ile kazi ya 100,000 abroad. Na yeye akasema hawezi toka Kenya. So that guy up to date bado ana hustle ile kazi alikuwa na hustle ya mjengo. So sitaki kumuongelea ama sitaki kuongelea kitu kingine, lakini mentality ya watu wengi inakuanga hivyo, unajilimit yourself ama una limit your God. Unaona, sometimes God anataka kukuexpand exceedingly, sijui kama hiyo ndio Kiingereza inafaa, exceedingly and abundantly more than you can think, because God's thinking is not our thinking, God's doing is not our doing, God's power is not our power. Nguvu zetu na nguvu za Mungu ni kama ardhi na mbingu, hata hekima yake huwezi ichunguza. Labda wewe uko pale ni wale wasi unasema mimi siwezi enda abroad. Wewe labda wewe, mimi siwezi toka Kenya by the way. Labda wewe ni wasi wenye uko pale unasema mimi siwezi jenga nyumba ya mawe, mimi siwezi nunua gari kubwa. Acha nikwambie, who told you that you can never achieve all that unajiwekea wewe mwenyewe huwezi achieve, unaona? Na ngoja nikwambie one thing nikimaliza hii video yangu. Nguvu za Mungu hazina kipimo. Mungu anaweza kubariki zaidi ya venye unaweza dhania. Mungu hata kama na Mungu hahitaji wale qualified. Mungu ana qualified wenye anaita, unaona? Mungu hakuiti juu uko qualified. Mungu anakuqualify juu amekuita. So usikae jilimit katika maisha kusema mimi siwezi enda abroad, siwezi endesha sijui Mercedes, siwezi endesha kitu fulani ama siwezi fika katika level fulani katika maisha. Afadhali useme usijiwekee limit kwamba siwezi. Afadhali usijiwekee limit, afadhali basi hata unyamaze, uache Mungu akuendeshe maisha yako vile anataka. Unaona? Kwa sababu kujilimit sasa kunaleta boundaries. Na kama umejilimit, shetani hata anaendaga kupiga muhuri kwa Mungu, anamwambia, si unaona huyu ulikuwa unataka kumbariki na Mercedes? Si unaona yeye hata amesema tu mwenyewe hata haezi taka hiyo Mercedes Benz. Unaona? Tena Mungu, ngoja nikwambie, sorry kwa kuongea sana. Wakati Mungu anakujaga kuangalia watu hapa na kuwabariki hapa duniani, wanga anaangalia mpaka mtu mwenye ako open minded. Juu Mungu haezi enda kubariki mtu mwenye hajai fikiria kushika milioni. Yes, in some circumstances anambariki, lakini Mungu anakuja na mtu mwenye hajai fikiria kushika milioni, Mungu anakuja anampatia milioni 10. Hiyo sometimes itakuwa wastage of time na wastage of money and resources. Hata Mungu si mjinga, ni mtu amefanya planning na kitu kinaitagwa accountant na vitu kama hizo zote. Mungu anakuja kuangalia, anakubarikia chenye uko nacho. Kuna mtu saizi anaomba Mungu, nipe milioni 10 niweze kufanya hili jambo na hili jambo na lile jambo, na kuna mwingine anaomba tu Mungu, mimi Mungu naomba tu unipe pesa. Unaona, he is not specified. Ni rahisi sana Mungu kubariki huyu ambaye ako specified. Mungu ataona huyu mtu labda anataka anijengee kanisa, ajenge familia yake, afanye hivi na vile. So huyu mtu Mungu ataona ni open minded na ni mtu anajua chenye anataka. Unaona?
So huyu Mungu atambariki na atazidi kumbariki zaidi, na Mungu atamfanya trustee wake wa ku execute his project hapa duniani. So katika hii maisha, hata kama ulizaliwa familia ambayo haijiwezi, hata kama huna masomo, wewe tu amini kitu moja. Kama Mungu alisema utafika mahali fulani, wewe utafika. Kama ni hiyo gari, fikiria venye utapata gari kubwa. Hata wewe kama hujai fikiria venye utashika milioni, kuwa tu ukiplan siku moja, nikipata milioni 1 naweza fanya nini? Na mambo makubwa. Ota mambo makubwa, dream mambo makubwa, waza mambo makubwa, na ipo siku. Asante sana.